Iye tuna dalili. Sio kwa magugu haya kudadeki. Umpea tu kushinda mtandaoni tunaacha kung'oa magugu. Magugu yanajaa. Mvua zenyewe zimekwisha. Sawa. Majani migumu. Sitaki, sitaki. Kuna msiba. Wewe kuliko ni msiba.
Dada.
Ehe. Bwana mtu wa kiume muongea wewe nini nini?
Nimebakwa.
Umebakwa?
Ndio, kule nimebakwa dada.
Kumbe nani amekubaka?
Kule mtaa wa pili amenibaka.
Subiri. Kwa muda wangu anataka kugeuza basi kijola. Kwa muda wangu sasa waliwa.
Isabela.
Hey, naenda kuitikisa dunia, asiyenijua kinuka mkojo. Asiyenijua mdomo wake Juma Lokole na mdomo mchafu Dida akasome. Twende nikamfundisha heshima na yeye dunia.
Tena kwa dada mimi sikubali amenibaka. Sikubali. Sikubali.
Twende kanionyeshe. Yaani alikubaka wewe, labda yaani leo naitikisa dunia, yaani leo atanijua mimi kinuka mkojo ndo nani? Atanijua mimi Dida akasome. Yaani mimi nina mdomo mchafu kuliko huyo Juma Lokole, anajiita Juma Lokole.
Dada mimi nakubali na mdomo mchafu kama choo.
Tuondoke. Twende nikawafundishe maisha. Sasa tembea kama mtu wa kiume, wewe ndio babako mnajilegeza, legeza mbona unabakwa? Kiume wewe na utavunjwa maini. Mbwa wewe. Ndio hapa.
Ndio hapa nimebakwa.
Wewe kaka toka huko ndani. Sijui Bamsa, sijui baba vyuma, sijui kimbaumbau, yuko wapi?
Mi sina mume, mi ndo mwenye chumba.
Kwa hiyo una kidu wewe alikubaka nani? Jionyeshe.
Si huyo dada, si huyo kanibaka.
Kwa hiyo wewe mbaka mwanamke.
Ndo kanibaka huyo.
Wewe kunitoa mkuku mbaka mwanamke, mimi najua umevunjwa kiuno, umetenguliwa mwenzangu, tena ushakuwa basi kijana, tena ushalegezwa kiuno hicho hamna kitu. Kumbe mbaka mwanamke.
Ndo kanibaka, kwani hoja kusikia mwanamke naye anabaka?
Ndio. Wewe usilete uchizi, unasikia mwewe? Usikia. Dada mbake tena mwewe.
Nabakwa! Nabakwa!